Mafanikio ya Yanga yanatokana na makubaliano na LALIGA, anaandika mdau mmoja wa msoka hapa Tanzania kwa kudai kwamba nawakumbushe kitu hapa wadau wenzangu wa michezo juu ya Yanga na mafanikio yake. Ilikuwa siku ya Jumapili Mei 31, 2020 ambapo klabu ya Yanga ilifanya maamuzi ya kutaka kuboresha mambo ya kiutendaji, ambapo klabu ya Yanga chini ya Engineer Hersi Said waliingia kwenye makubaliano na LALIGA ya Hispania kwa ajili ya kupata mambo fulani ya kiuongozi, na hii ilichukuliwa kawaida kwa baadhi ya wadau wa soka nchini. Ni miaka 5 imeshasogea sasa tangu Yanga iingie kwenye ushirikiano huo na watu wa Hispania, yani LALIGA, kuendesha masuala ya mazima ya kimpira. Ilikuwa ni safari ya ndoto ya kimfumo ya uendeshaji ambapo klabu hiyo iliposaini mkataba ya bodi ya ligi kuu ya Hispania, yani LALIGA, kwa ajili ya kuongoza katika mchakato mzima. Tunakumbuka vyema mkataba ule ulieleza kuwa ni ingefanya Yanga iwe kama mfano wa moja ya klabu pale nchini Hispania, na ilitaja Sevilla iliyowahi kuja nchini Tanzania na kucheza mechi ya kirafiki na Simba Sport Club ambapo ilipata ushindi wa mabao 5-4 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ikumbuke mkataba ule ulisainiwa kwenye hoteli kubwa nchini ya Serena ya jijini Dar es Salaam. Baada ya hapo tunaiona Yanga ikiwa inapitia kwenye utulivu wa hali ya juu huku wadau wale wakibaki vinywa wazi. Aliweza kueleza mdau huo jinsi gani ambavyo klabu ya Yanga iliweza kubadilisha mfumo wao wa maisha baada ya kupata ushauri kutoka LALIGA ya Hispania, na hivi sasa tunaona Yanga wale walikuwa wanapinga basi wamebaki midomo wazi kwa kuwa Yanga sasa inafanya vizuri na ipo kwenye nafasi nzuri na hakuna maneno maneno wala usanii katika safu yao ya uongozi.